Hebu naomba ukaniletee maji kidogo, maana najihisi koo limekauka.
Aya, sawa, nakuletea.
Asante. Mke wangu. Kwanza samahani sana. Unajua mara zote nimekuona wewe kama mkosefu hivi, lakini nikajisahau kwamba kuwa bahati mbaya ipo. Kwa hiyo mke wangu, naomba nisamehe sana, nisamehe kwa yote nilokufanyia, nisamehe kwa jinsi nilivyokushutumu kwa ajili ya mtoto wetu, lakini kikubwa ni kwa sababu ya uchungu tu. Unajua mimi naamini kwamba wewe ni mwanamke, na kama wewe ni mwanamke, basi wewe ni mama wa nyumbani, na kila kinachotokea nyumbani basi ni kwa sababu yako, pengine kwa uzembe wako ndio maana mtoto akapotea, lakini sikujua kama inawezekana ikawa bahati mbaya kweli. Nimejua mke wangu, nimejua wapi nimekosea. Naomba nisamehe sana mke wangu.
Sawa, nimekuelewa na nimekusikia pia, na kama umenielewa, nashukuru Mungu sana kwa kunielewa. Tufanye vizuri, tufanye kwa akili, tufanye kwa juhudi zote tumtafutie mtoto, lakini sio kwa kugombana ndani. Nashukuru kwa kunielewa.
Unajua anachokupendea mke wangu ni mwelewa sana. Wanawake kama nyinyi kwenye nchi yetu ni wachache sana. Yaani wewe ungesoma sana ungekuwa Mama Samia. Ah, njoo mke wangu. Ah,
Karibu shemu.
Asante sana shemu, mimi nimepita hapa kwa ajili ya hali na kuhusu lile swala letu bado tunalifanyia uchunguzi. Chochote kitachokuwa kinaendelea msisite kututaarifu.
Sawa shemeji yangu, karibu tupo.
Asante sana shemeji.
Umenipigia simu ya ghafla. Vipi, kuna tatizo?
Ndiyo, tatizo lipo tena kubwa sana.
Tatizo lipi hilo tena bosi?
Tatizo lile lipo, nimemwona Shadow akiwa na shemeji yake na mtu tofauti ambaye simfahamu na sijawahi kumwona kwenye macho yangu. Kwa hiyo nataka nikupe kazi uweze kumfuatilia yule mtu aliyoko nyuma ya Shadow ni nani. Taarifa zote unifikishie hapa, maana nimemuona sijamuelewa.
Wewe niachie hiyo kazi, mimi talimaliza.
Umeniita hapa, kuna shida gani?
Ondoa wasiwasi, nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupatie.
Kazi gani hiyo? Kazi ya kupeana uchochoroni?
Kuhusu hapa, ondoa shida, nitakupatia kiasi cha milioni 10 endapo ukiwa tayari kufanya. Ukiwa tayari utanitafuta.
Sasa.
Katuni kabisa, yaani umeona utulie uangalie katuni kweli.
Mke wangu, unajua leo kidogo nimeamka na mawazo sana. Alafu hizi katuni, hebu angalia. Kingine mke wangu, unajua leo nimeamka siko sawa. Nimeamka nikiwa nimemisi sana mwanangu. Nakumbuka yale mambo yake yale, akiamka asubuhi cha kwanza anakuja hapa, analilia, washiwe katuni, angalie. Kiukweli nimemisi sana. Na najaribu kuangalia tu kama kujifurahisha, lakini pia kama nahisi kama niko na mwanangu.
Na nilijua tu, sababu hii sio kawaida yako kuangalia katuni, sio kawaida yako. Wala ndio maana nikaona so ngoja niulize.
Ya, ni kweli mke wangu, uko sahihi sana. Ila kuna kitu mke wangu nataka nikwambie. Kuna sehemu. Bwana Je, karibu ndugu yangu. Karibu sana.
Asante sana rafiki yangu.
Karibu tupo.
Okay, shaka.
Tupo mzee. Mambo vipi?
Shukrani sana ndugu yangu. Fresh. Naona leo umeamua kutazama katuni.
Ya, ni kweli ndugu yangu. Unajua kuna muda ukiona kama kichwa chako hakiko sawa, unatakiwa urefresh. Na sisi tumeamua kujifurahisha kwa kuangalia katuni. Mimi na mke wangu. Maana siku hizi mke wangu na yeye amekuwa na tabia za kurusha katuni. Hamna movie ya maana zaidi ya katuni. Kwa hiyo lazima tuangalie hiyo hiyo katuni.
Sawa ndugu yangu, mimi sio mkaaji. Nimepita hapa kwa ajili ya hali. Vipi swala lako limefikia wapi?
Ya, kama unavyojua serikali ya Mama Samia haiwezi kufumbia macho ile swala. Yaani haifumbii macho uhalifu hata siku moja. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Isitoshe nishamwaga maskari hapa mkoani, nje ya mkoa, mipaka yote. Kwa hiyo mhalifu hivi karibuni atakamatwa. Ndio maana unatuona hapa tumekaa tunaangalia hata TV. Mwanzo tulikuwa hatuwezi hata kuangalia TV vile ambavyo tulikuwa tumekosa amani. Lakini kwa sababu tunapata uhakika wa kumpata mwanetu, acha tujifurahishe kidogo.
Sawa sawa ndugu yangu. Mimi ngoja niwaache. Shemeji, mimi natoka.
Haya Shem, karibu.
Karibu ndugu yangu. Wife. Yaani hapa nilipo sielewi. Na ubao. Nadhani unajua nini cha kufanya. Kwa hiyo jitahidi kidogo angalau kufanya mambo chap chap. Wadudu waache kugombana. Sawa.
Haya sawa, ngoja nikuandalie chakula.
Sawa.
Nimeona tutoke ndani, maana ya maswala sio ya kuzungumzia ndani. Sasa nimekuita hapa uniambie vipi kuhusu kazi niliyokupatia. Baada ya kufanya uchunguzi umefikia wapi?
Mkuu, kazi iko vizuri na inaelekea ukingoni. Pia kuna jamaa nahisi anahusika, maana kanipa kazi ambayo atanilipa milioni 10 na nisijui kwenye kazi gani.
Una mawasiliano naye?
Hajanipatia namba zake, ila kasema nikiwa niko tayari nimtafute.
Sawa, wewe mtafute, na hiyo kazi atakayokupatia utakuja kuniambia.
Sawa mkuu.
Bosi, nimegundua yule jamaa ni askari.
Askari?